Yes, na command useme ukweli. Arigiding.
Aki mi kusema ukweli, nilikuwa naishi na sistangu. Na huyo sistangu alikuwa ametoka kidogo na bwanake, saa wameenda vacation mahali, saa wameniacha mi peke yangu huko. Hiyo ndo kusema ukweli yangu.
Na mbona ulikuwa unatudanganya wakati ambayo tulikuwa tunakuja, tulikuwa tuna nini mlango, tunawaambia tuingie unatuzuia. Mbona?
Nilikuwa nadanganya kwa sababu sistangu aliniambia nisiongee. Alafu
Nikuulize swali, mbona unasema hii nyumba ni yako?
nilikuwa nadanganya kwa sababu niliona siwajui kabisa na sijawahi waona kwa hii boma. Ndio maana nilikuwa nasema hivyo, kumbe mlikuwa related na huyu sistangu. Na mimi sistangu amenileta huku nikaekae na yeye alafu yes.
Shaka kama miaka ngapi?
Hapa nimekaa one year pekee.
Nani ya pekee?
Ulisema 20 years.
Na nilijua huyu msichana ni innocent by the way, lakini ni sister yako ilikuwa anakuambia ujanja.
Hata naona roho inampiga, sijui amedhani tunamua.
Mbona umestuka sasa?
Sijashtuka sana kwa sababu
Kwa sababu
nilikuwa nimeshtuka wenyewe kwa sababu nyinyi mlikuwa stranger kwa hii nyumba, kitu ya kwanza, na sijawahi waona na sistangu hajawahi kubali watu waingiange hivyo.
yeah.
Ndio maana nilikuwa najaribu kuwakasia sana, ndio msikuwe mnaingia huku.
Sasa nikwambie hii nyumba ni ya huyu. Unaona? Huyu ndiye bwana ya sistako. Umesikia?
Unajua bwana yake?
Yes. Bwanake namjuanga.
Si ni huyu?
Hapana. Ni huyu I think ama hapana si huyu. Si kuna kuanga na mzee mwingine wanakuanga na yeye hivi.
Mzee.
Mbabasi eh.
Mbaba.
Sasa huyo ndiye bwanake, huyo ndio unajua bwanake.
Huyu ndio bwana yake.
Eh?
Huyo mzee ndio unajua ni bwanake. Na ndio wanaendanga vacation na yeye.
Mi ndo najua. Na wanapenda kutembea sana kwa sababu wanaamka asubuhi wanaoga, wanaenda wananiacha mimi peke yangu kwa nyumba, si unaona? Alafu ninabaki mimi peke yangu na si hapa hivi mimi ndo nafanyanga washing na wanarudi jioni.
Sasa huyo sio bwana yake. Bwana yake ni huyu.
Oh.
Na huyo mwenye wako na yeye ni baba ya huyu.
Ni baba ya huyu.
Imagine.
Guy, baba yake.
Haujuangi?
Sijuangi mimi. Sasa ndo mmeniambia sasa.
Imagine sister yako analala na baba na father in law wake.
Ayayaya. Very bad sana.
Huku unajua kabisa.
Sikuwa najua, sasa ndo mmeniambia. Mimi nilikuwa namkasia kwa sababu sijai muona. Mtu mwenye nilikuwa nazoea ni huyo mzee mwingine wanakuanga na yeye hapa. Unaona?
Wa huku unashinda mbona ako na mtu mzee na yeye ni msichana mdogo.
Mi sijui kwa sababu mapenzi yao sijui inaendanga aje sa. Mtu anaweza kubali vile mtu anakuchukuanga sasa, si unaona? Kila mtu roho vile inapendanga kila mtu.
So,
Sasa kitu ilifanya nikakuja hapa, nilileta huyu kumuonyesha nyumba yake. Nilikuja kumpea nyumba yake. Yeye ndio mwenye nyumba. Hii nyumba ni yake.
I'm still wondering, ni kushtuka.
Eric ambaye nilikwambia niko na surprise yako.
Hmm? Yeah, I'm still waiting for it.
Yes, surprise yako.
Uh-huh.
Najua ulikuja siku moja hapa ulifukuzwa.
Mm-hmm. True, true.
Si ndio?
Yeah.
Sasa leo niliamua nikulete hapa.
Mm-hmm.
Unaona kama leo umeingia, lakini virago ilikuwa kidogo hapo nje, mvutana kidogo.
Mm-hmm. Yeah, but I want to have my house.
Sasa leo umeona kama umeingia ndani.
True, true, true.
Yes, hii ndio surprise ambayo nilikuwa nimesema nakupea kwa leo.
Mm-hmm. I'll be much grateful, Daktari. Now, Daktari, because now the house you have told me that it will belong to me.
Yeah.
Na je, hao wengine wakirudi itakuwaje? Kwa sababu nyumba already ni yangu.
oya, bibi yake akirudi jua wako na bwana wake.
Hey,
Unajua kwa saizi tutatengeneza kila kitu.
itakuwaje? Mhm. Mhm.
Tutatengeneza kila kitu, itakuwa sawa.
Mhm.
Hakuna kitu tena utasikia wakikuja.
Kwa hivyo sasa mi already if ukishatengeneza kila kitu niki kwa hivyo once you have made everything clear, the house now is mine.
Saizi nyumba inataka kubaki yako. Yeah. Huyu nataka kumtoa hapa. Huyu sister yake.
It will be good. It will be good as long as nitakuwa na nyumba yangu back and other properties, I'll be much grateful.
Yes.
Yeah.
Hao utawaona.
So hope haitakuwa shida wale wakikuja sijui hiyo vacation yao ya upuuzi tu sijui kama watakuja hapa wanisumbue.
Hapana. Hapana.
Ah, mi basi niko ready kuwa na kuchukua nyumba yangu everything. I'm waiting to get all my properties.
Yes, hakuna kitu itafanyika tena. Huyu kwanza nataka kutoa huyu.
Kwanza umetengenezwa, hakuna kitu inaweza kufanyikia.
Tuingie ndani. Nikutengeneze vizuri.
Right now I'm not afraid.
Yeah,
Yeah.
They tried to kill me last time but right now, uh-uh.
they cannot harm you.
That's why I'll be much grateful to have my house
Saizi hakuna kitu unaweza kufanyia mbaya. Saizi.
Na unahisi aje kwenye ulikuwa umeumizwa?
back.
How do you feel?
So right now I'm very okay.
You don't feel anything?
I don't feel anything.
Hakuna shimo huko?
Hakuna anything iko clear. Na nashukuru daktari juu ya kazi.
Oh my God, daktari manze.
Hey.
Yes.
Okay, daktari.
Yeah.
Sasa mtatuelekeza tunafanya unataka aje Eric?
Me, I want to take a tour on my house.
Nyumba.
I want to check everything. Because in this house there is a lot of curses. I need to change like totally everything.
Actually, babake amekuwa akilala nyumba yake.
To refurnish everything. Hey, hata hujui maybe kwa hizi viti pengine wamekuwa wakifanyia sijui nini sijui.
His house.
So I want to refurnish everything in this house.
Oh, you are going to change even the couches.
Everything, I'm going to change everything. So it will be good, daktari, if utatupeleka tour so that you can see house wasikakuwa wameacha mashetani yao pia huku.
Ah, sawa sawa.
Hey, so tukiview nyumba mzima kiwa sawa na huyu naye pia atoke tu aende zake, manake I don't know how.
Sawa.
Daktari, unaonaje hii nyumba?
Nyumba iko sawa lakini bado unajua lazima niulize mababu. Unajua hii nyumba ambayo nilikuwa nakaa hapa mwanamke wako na ni shetani.
True.
Yeah. Sasa lazima pia niongee na mababu kwanza. Yes.
That one will be good because also me too, I want to take a tour on my house.
Eric, let us go and see.
Hey. Ah, twende daktari tuonyeshe.
So hata tunaweza anza hata hapa na sitting room. Director, show them.
Si ndio? Hapa hivi kwa sitting room lazima tu change.
Show them how the house looks like. This is the sitting room and all that. So Eric, you have said you're going to change
I'm going to refurnish everything. Yeah, in this house.
mpaka hii meza. So anybody who is interested afanye nini?
Everything, was it? Yeah, everybody who is interested watafute Rizy P. Wakawa wanataka vitu za nyumba, they'll be ready. Yeah, let me let you do that work.
So you are going to change even.
Everything, everything in the house.
Okay.
I'm going to buy everything new.
Director, songa hivi. Hebu waonyeshe hii nini inakaaje. Hivi ndio kunakaa hapa.
I'm going to change everything in this house.
So yeah, Eric is going to change everything if you're interested.
If anyone is interested, just contact Rizy P. Yeah, because I'm going to change everything, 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 everything.
Kila kitu yenye iko hapa.
The TV, everything. I'm going to change it. I'm going to change it.
Okay. From here, this is the kitchen.
Yes.
Oh, so everything, even this one, you're going to change.
Everything. Yeah.
Guys, you see, kuna vitu hapa. If
Just contact Rizy P because I'm going to change everything in this house. I need everything new that I've bought. Missing everything.
Director, uonyeshe mpaka hapa kuja. Yeah. Oh, is changing everything in this house.
Yeah, I'm going to change everything with the help of my sister. I'm going to change everything and also Daktari.
Ni kama hao watu tena wanakula vizuri. Director, you can see.
They're just using my money anyhow they want.
So from here, daktari, tunaelekea wapi?
Yes, tutaelekea huko kwa rooms. Yeah.
So hii ni nini hapa? Oh, hii ni choo na hii ni bafu.
Yeah, sure. Yeah. Yes.
Director, can you see? Na hii ni kama machine wako nayo. Huyo mwanamke ulikuwa umemweka vizuri Eric.
This is all of these are my money, yeah? As you can see.
Unaona vile amejipanga hapa director.
You can see a whole closet of shoes, eh? A whole shoe rack. A whole shoe rack. Yeah? Nachukua huku. I'm going to change everything and sell everything.
Peana kwa watu.
Zote.
Yeah, I have to.
Sasa tuangie kwa hii room.
Okay, hii ni gani?
Hii room hii ni ya wageni. Lakini kwa saizi ni kama imefungwa bado.
I think they have locked.
Yeah, imefungwa.
Because you can see it's already locked now.
Yeah.
Yeah.
We don't have the keys to open the door.
Yeah. Yes.
Okay.
But what I'm going to do when we come now fully, I'm going to break it down.
Okay.
Because that's what we should do.
You come fully, si umekuja?
Hey, na hapa hivi asichukue kitu yoyote. All of this I'm going to take them to children's home.
Ubuy zingine mpya.
Yeah, I have to buy for you shoes.
Hata sister yako mwingine ako.
Hey, lazima.
Sasa hii ni bedroom.
Oh, so this is the bedroom.
Here I'm going to change everything.
Hiyo light ya huku iko. Oh my God. Guys, mnaona?
So even anybody who is interested with this.
Here I'm going to change everything. Yeah. Yeah, anybody who is interested, I'm going to change everything. The whole bed, everything. I'm going to sell it as whole.
Na mapambo vile zimenini hapa ndani.
I'm going to change.
Director,
Unajua ni watu wa raha.
you can see.
Watu wa raha.
I'm going to change everything, everything, everything. Rizy P, please help me.
Kidogo kidogo usinianguke.
Hizi zote.
Help me. Also in this bathroom, I'm going to change everything. I'll make sure everything is changed.
Director umeonyesha vile kuna anajifanya mtu wa Mungu. Unaona mpaka Bible ameweka hapa direct.
Hey.
Na ni kama anafanyanga gym. Hiyo ni ya gym.
Yeah.
Mbo.
I'm going to change everything in this house. Everything in this house, I'm going to change it. Please, Rizy P, help me. Even the closet. I'm going to take this all. These clothes are going to be taken to the children's home. All of these clothes are from the children's home.
Aha.
Yeah.
Ay, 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 ay. Mwanamke ulikuwa umemweka vizuri.
All of this is my money. Anatumia tu pesa yangu venye tu anataka.
Ulikuwa umemweka vizuri.
Sasa tunaweza enda nje ile compound vile inakaa ama tunaweza toka hapa sasa.
Viatu hatujavaa daktari.
Basi tutazunguka na huko. Yes. Hapa sasa unaona hii ni nyumba yako. Yeah.
Hey, hadi uko na director, hii sikuwa nimeona.
Hii ni nyumba yako.
We.
Kila kitu kwa hii nyumba tuna change.
Kila kitu.
You can see they have just been having drinks all over in my own house.
Hey.
Expensive drinks.
Director. Ulikuwa umeenda wapi?
Umeanza kujiandaa.
Daktari unamtoa ama inakuwaje?
Ah, huyo namtoa. Huyo namtoa.
So guys, hawa watu wanakula vizuri mpaka nyama unaona wanachomanga. Muda si kitambo walikula nyama hapa. Unaona?
They're just enjoying my money.
Director, can you see?
I'm going to sell it.
Hapa hata wasumbukangi mambo na kwenda kutafuta nini. Wako mpaka na mboga mmeweka.
Ah, hii ni compound yako sasa.
All this.
This is your compound.
Yeah. Mboga pia nimeona wameninia hapo vizuri.
Wamelima.
Ndizi wameweka.
Director, unaona hapa chini mboga imewekwa.
Mboga wameweka miwa pia.
Hadi mandizi. Wewe mtu akisikia ukula anatoa
Ah. Hii miwa wako nayo.
miwa zote ziko hapa.
I'm going also to plant everything on this farm. I'm going to uproot everything.
Okay.
I don't want anything related to them. I'm just going to change everything.
Yeah, because this house, this is the house yenye it's cast.
Yeah.
Viatu za mzae ziko hapa.
Change it to some side. I'm going to change everything. You can see even the DSTV is up there. I'm going to change it. Everything.
So you want to do a renovation of everything.
I want to do a full renovation of everything.
Everything. Sasa inamaanisha sasa hiyo umepea hii kazi atafute customer.
Yeah, nimepea Rizy P kazi and tafute customers as soon as possible because I want to also come back to my house. I'm tired of sleeping in an Airbnb.
Yeah.
It's true.
Throughout, throughout, throughout. Airbnb all over, all over, all over, all over.
Hapa ndio unaweza anika manguo zako.
Yeah.
Yes. Sasa hapa kuna mahali pa kumwanika manguo. Yes.
Unaona hata viatu za mtoto wako? Hata kama mtoto hayuko bado kuna viatu hapa.
But they're still saying so.
A kid, yeah.
So, Daktari, you can see now I'm planning to renovate the whole house with the help of also Rizy P, because I fear staying in this house alone.
Yes. I see, I see.
Yeah, naogopa sana.
Kumelaaniwa.
Ndio shamba yako sasa hapa. Ndio shamba sasa. Unaweza weka vitu zako hapa.
And I'm very afraid, daktari.
Yes.
Kukaa kwa hii nyumba yote peke yangu na huyo mwanamke unaona venye alitufanya. Huyo shetani yote siwezi taka karibu na mimi. Wewe una prefer tufanyaje?
Especially venye huyo mwanaume baba ya huyo amekuwa akilala kwa hiyo nyumba.
Hey, si safe.
It's not good.
Sasa unaona vile
Because that bed, you can't sleep in that bed.
Hiyo nauza.
hiyo ndio maana lazima uuze hizo vitu juu.
Imelaaniwa.
Yaani unajua hiyo kitanda babako ashalalia. Hiyo kiti babako sasa hapo huwezi fanya kitu chochote sasa.
Hapo hata siwezi, hata mwenyewe naogopa bado kukaa kwa hiyo nyumba.
Vile umesema tu hivyo.
Hujui venye walitoka watu wameenda vacation, we don't know what ni nini wameacha huko ndani.
Ha? Hata ni venye sasa saizi ilibidi tu nikubali kuja na wewe, manake last time tulienda na Rizy P, niliforce Rizy P. Na unaona yaliyotukuta.
Mm.
Ha? Kasi wewe kuosha Rizy P na kufanyia uwezo wako, saizi ningekuwa maiti. Ha? That's why nataka saizi ndio kwa maana right now I'm very eager.
Eh, juu kwanza kwenye alikudunga manze.
That's why tulikuja mpaka na wewe tukiwa na Rizy P.
Mm.
Juu kwa hii nyumba hata singeingia hivyo peke yangu. That's why nataka tuingie, ufanye wewe maneno yako, ongea na mababu wako, bora nyumba iko safi. Ndio niweze kuingia huko, hata tukiingia na Rizy P tuweze kuuza kila kitu, nyumba ifanywe full renovation.
Mhm. Kila kitu nitafanya, kila kitu itakuwa sawa.
Now sasa tuambie now what's the next step from here?
Kitu sasa nitafanya kwa saizi, niende nitoe yule msichana, tuangalie what next.
Tushafanya house tour. Aha.
Sasa tumeshapata nyumba, kitu sasa unaenda kutoa yule msichana aende. Ubakie na nyumba yako, Rizy P anza kuangalia customer ya kuja kuchukua nyumba. Yeah, sasa kwa leo unaweza enda kama unajua huwezi kosa kitu, uende ununue mattress, uende ununue mattress yako, ukuje uanze kulala. Kama Rizy P sasa anatafuta vitu zako zingine.
Yeah. True.
Yes, tukiangalia customer hizo vitu zinaweza toka. Sasa tunaweza rudi tu.
Kwa hivyo right now I'm very happy, at least nikiwa nimepata nyumba ni afadhali.
Yeah.
Sasa gari, mtoto, hizo zitakuja baadaye.
Vitu zinakuja. Kila kitu utapata. Kila kitu. Sasa ningeomba tu tutembee kidogo. Oh, madam, madam. We, ngoja usipite hapo. Usipite hapo.
Kwa nini daktari?
Hapo mbele ni kubaya.
Aje?
Kuna mababu ananiambia kuna dawa hapo. Usipite hapo.
Na si tumepita hapo saa hii daktari?
Tulipita hapo na kulikuwa sawa daktari, what's not happening?
Kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo.
Kuna nini?
Hamjaona paka ingine ikipita hivi? Hamwezi ona.
Hatujaona, mmeona?
Nyinyi hamwezi ona.
Unaona kitu yoyote ni daktari?
Eh.
Manze, kuna kitu inaendelea.
Rizy.